Mambo vipi, mtaalamu wa burudani, mdau wa burudani hapa nchini Tanzania, lakini katika nyanda za mbali kabisa, burudani inasemaje kwako mtu wangu? Lakini nikujuze tu kwamba mpaka sasa Mwijaku anaendelea kutrendi kwa kutoka kwa Diamond kwa sasa na kuwa Bennett kabisa, zero distance na Konde Boy Harmonize, moja kati ya vijana machachari hapa nchini Tanzania na East Africa ambaye anajipiga kwa wingi sana kwenye upande wa burudani. Harmonize Konde Boy ambaye kwa sasa ana miondoko ya wimbo wa Sijalewa, wimbo ambao mpaka sasa una views zaidi ya milioni 1 kwenye upande wa YouTube, na huku kwenye upande wa TikTok mambo akiwa ni moto kabisa. Lakini kwenye upande wa Nasibu Abdul ametoa nyimbo kadhaa Diamond Platnumz ambazo zimefanya poa sana, kuwepo wimbo wa Shu, wimbo ambao kiukweli umeweza kubamba Afrika Mashariki na Afrika Kati katika upande wa social media, Instagram, YouTube, Twitter na TikTok. Lakini pia nini ambacho sasa hivi kina trend kwa sasa hivi ambacho kinazungumzwa sana ni issue ya Diamond kutapeliwa jumla ya bilioni 4 kwenye ununuzi wa ndege ambayo kiukweli imeweza kugusa watu wengi sana na kuweza kuzungumziwa kwenye kila aina ya mitandao au kila peji kwenye magazeti na sehemu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoa taarifa za kimichezo na burudani. Mtu wangu, hii ni Mashuishi TV, kaa nasi na ni kwa kusubscribe. Lakini pia Mwijaku ameweza kuibuka akiwa na Harmonize na kuweza kuandika maneno yafuatayo. Ameweza kuandika kama ifuatavyo: Ungekuwa na bilioni 4 usinge dhurumu vifaa vya media vya Konde na wala usingemuomba Konde milioni 600 na kuhakikishia utaendelea kuteseka mpaka uache dhuluma. Bilioni 4 sio kwapa, useme kila mtu anayo. Na hii ni neno ambalo kikweli Mr. Mwijaku ameweza kuzungumza na likaenda viral kabisa, watu wengi wakaanza kuzungumza namna ambavyo Mwijaku ameweza kulizungumzia kibaga unaga kwenye upande wa kejeli kwa Diamond Platnumz, na huku akimwambia hii ni laana ambayo itakwenda kuendelea kukutafuna na utaendelea kupoteza pesa nyingi sana ambazo ni kisasi kwa Harmonize. Lakini pia wadau wanasemaje? Wadau wa entertainment au wanaofuatilia mziki wetu hapa Tanzania. Moja kati ya shabiki wa mziki anasema ukishakuwa mwanaume na una kumlaza soma una matrako yamenenepa, basi huwezi kuwa na akili. Mwingine anasema Mondi Mswahili tu hana hela. Mwingine anasema ndege binafsi sio mchezo, watu wanajua ukinunua tu ukishamaliza kazi gharama kuihudumia ndege. Mwingine anasema sasa kwa nini kama upo na hela hutakiwi kukusanya na zile unazowadai watu jamani? Huyo ameweza kwenda kwenye upande wa kumtetea Diamond Platnumz. Lakini mwingine akwambia bakisha maneno kaka. Mwingine akwambia ningekuwaga rais yani hata mkuu wa mkoa tu katosha kumiliki Mwijaku, anaspendi sana. Mwingine anasema hana pesa yule ni mlopokaji tu. Mwingine anasema Bongo Trending Daku anakuambia hakuna aliye msafi, hata wewe pia ni mdhulumaji vile vile. Mwingine anasema we Jaku hujui simba la masimba Dangote. Mwingine akasema ila ifike wakati Mwijaku ujielewe, wewe ni nani na upo wapi na unafanya nini. Huyo unayemuongelea kwanza hayuko kishindani na wewe, na itoshe kusema sio quality au type yako kabisa. Amekuwa ana busara sana kwa hasa kwa sasa. Alafu huyo Konde unayemuona yeye hana hapo ni Mungu na Lukuga mpe maua yake. Mwingine akasema sasa mtu hakujibu, hujioni mjinga ukanyamanza kaka. Da, wanaume kweli tuna mateso. Mwingine anasema Lukuga katupiga za kichwa bro. Mwingine anasema ndoto za utotoni au tamu. Mwingine anasema bado haujasema mpaka atubu. Jamani, jamaa anaonyesha ana ugwadu wa ndege sana.
Akimwona Davido yuko angani kajifunika na viblankete anahisi kuharisha. Mwingine anakwambia huna akili wewe. Mwingine anasema wewe mwehu, kwa hiyo kama anazo ndiyo asitozwe hela. Mwingine anasema unawashwa na nini we nyoko? Mwingine anasema mbaya zaidi Mondi hana habari na makenge. Mwingine anasema bado ameamka naye. Mwingine anasema yani wewe mbwa unatupambanisha sisi fansi wake, yeye hawezi kukujibu. Mwingine anasema I believe and you will achieve it. Mwingine anasema acha ushamba Mwijaku, unaongea kama mwanamke, acha shobo. Mwingine anasema tunajua una njaa, unatafuta ugali kaka, lakini siku utapakatwa. Mwingine anasema yani Mwijaku unabishana na mtu hata habari na wewe hana, alafu wewe ni baba pia, jielewe kaka. Mwingine anasema wewe mpumbavu, tumechoka na domo lako, nguruwe poli wewe. Mwingine anasema ameposti mara ngapi hiyo story? Mara 5 leo, bado uchungu haujaisha tu. Mwingine anasema kwa hiyo before bilioni 4 shingapi? Mimi naziandikaga tu kwenye nyumba na viwanja kaburini. Mwingine anasema siku utakayoingia kwenye kumi zake sheria ndiyo utakoma aisee, na utakuja hapa na kuomba msamaha. Mwingine anasema huna content nyingine zaidi ya kumwataki Diamond Platnumz. Mwingine anasema huyu jamaa ana dalili za kike kama Mondi aliyekosea, mkae myamalize, kila kukicha mipasho. Basi Mwijake leo kaamka na alosto ya supu ya utumbo, unakumbuka madeni. Mwingine anasema hivi wewe unaga fadhila eti Mondi hajawahi kukufanyia zuri lolote lile, mbona una chuki za kijinga Mwijaku? Mwingine akasema silaumu kama ndege zingine za ndotoni, mi nisha iota nimeinunua Iringa yote. Mwingine akasema kama unamtaka kukatwa na simba la masimba, simwambie ukweli kuliko kuzunguka. Mwingine akasema hapa ndipo unaponikwazaga kuingilia ugomvi wa wanyama wakali wakati wewe swala. Mwingine akasema huyu jamaa kitenesi kinamcheza kweli, yani ipo ila ipo siku atakuja kumwambia Mondi umepoa, umepoa. Mwingine akasema wabongo kwa majungu upo kipaumbele kabisa. Na hii ni Mashushi TV ambapo tunakwambia entertainment ndiyo sehemu yake. Na mimi naitwa Birari, mwanaburudani wako ambaye nakwambia news 360 unazipata hapa The Brand of East Africa.